Wahanzwe n'Imana Rurema ubwo yaremaga Adamu, Irema n'umufasha Eva, yarigambiriye ku isi Yuzura abaturage beza.
Irema. Yuzura.
Huyu bwana. Kama unapiga bwana wako unapata laana. Na mbinguni wakasema tuumbe mtu kwa mfano wetu. Sasa ukipiga Bwana, unapiga Mungu basi. Sasa mzee wa hivi miaka inampiga analia. Akilia Mungu sana kuanzika naye kabisa. Wewe mwanamke hata Bwana tomboke ushinyamazie. Bwana akisema na useme na wewe unashika mko radio basi. Huyu itakushinda huyu. Iko tabu mnaziri wa Mungu wewe itakushinda. Huyu waiba kushinda, wache kunyumba uiba huyu. Jamais kutoka, jamais kuba. Kamata na mikono mbili ndani. Usimwachilie hata siku moja. Mlikatala masomo. Walikuwa wanalipia masomo, mnakatala masomo. Kuanzia leo masomo inaanza. Masomo inaanza. Sio iko mpole pale. Mpate gihumbi cy'amadolari urebe. Lakini sio mpole pale, anajishika pale, anajishika hivi. Akipata $1,000 pale. Na njoo mwana waambia huyu huyu. Sasa furaha hakuna. Meko mwanamke alo mzazi yake na Divina simame, mzazi yake na Zawada simame, mzazi yake na Azina asimame. Basi simame, les deux trois pas. Simama papa baba. Hili kijana wako unampana kwa nani?
Ndio baba yake na kiana.
Bwana, huyu kijana wako unampana kwa nani?
Hakuna.
Hakuna. Unamleta hapa kwa mpana.
Pana kwa bibi yake.
Mama sema. Huyu kijana wewe mtampatia nani? Ausikia bwana.
Asifiwe ndio mwenyewe tunampatia.
Asifiwe simama. Kuna kiroho hapa. Hapa ni ya kimwili tu. Mutiko na oa anaenda mkiroho, ataweza basi. Kwa kiroho na kimwili. Kama unaingia mkimwili basi, ni vile basi. Tu vas manger. Mungu wangu. Ici l'article combien? 453. Ni shurti. Ni tegeko gusa itegeko no mu Kinyarwanda ni tegeko. Ariko vile frère. Ariko vile vile.
Ndio.
Wende utumike hii kazi. Kama uitumike unatumarisha. Hii jasho inatoka mwanake unaacha inatokea bure. Na wenyewe wanasimama hapa bora baishachoka. Kama utumike ile kazi unabachokesha kubure. Haiko vile dada. Après 9 mois tupate nini wewe sema. Donc tuko tuko shamba. Za kusalia unaweza zipatia nani? Za kusalia. Sasa zinasalia. Yasalia unaweza ziwa kwenu ube kwa wapi wapi wapi. Wa kwanza unaweza patia mwingine tena mwingine. Après bwana wako unaweza tena kirisha nani mwingine. Ngorata kumbe ulisikia mafundisho yetu. Mamukwe. Hata huyo alisema angeweza patia mama yake huyu anazibeba kwake. Anaweza kwao. Haiko bwizi bure. Détournement de fonds. Unakamata faranga za bwanako unaziwa mu 10 kilometre. Mama kwako ni njala, huyu unabeba mamako mwenyewe kujishaka juu ya kikwembe, wewe mwenyewe mpokee tena faranga tena zingine tena. Unaona kwa mja wapi wewe? Kwa iko vile mwa. Mkana bagusi, amko mnauza maparsa zenyewe mabwana na bayu. Ni mzuri sana. Na iko mzuri. Bwana kileta franga, uziweke bien. Kaya un projet mnazipangia nyie mbili, nyie mbili. Haiko vile. Eh? Utakuwa ile franga za bwana za bibi yako. Uziibe. Eh?
Ndio mtakuwa na wewe.
Ah, eh? Mimi nachomoa.
Nenda kuleta na wewe.
Être fidèle. Mwanamke wa bien anachungiaka bwana yake. Anamchungia chakula yake. Msiingie panya, msiingie madudu, msiingie masiafa. Iko vile frère. Wewe chakula bwana yako unaipatia wengine tia madudu. Na uchafu. Uchafu ya Goma wote wanamwanga ndani. Ngo bie wapi? On ne sait jamais. De quoi? De quoi? On ne sait jamais de quoi? Bwana nenda mkazi unakamata mwingine kibanda cha bure bure kilema kilema kikiwa sasa kiko na faranga. Huko mcha wapi kichwa kwa iko bien.
Pia wanaume ndio wamejileta hapa. Mnataka ponda na mabii, ma penalty. Si mpira fikisha mfikisha hapa. Huko mshindi alikuwa anajitapatapa sema hata kufikisha. Unamfikisha kumwisho hapa ndio kumwisho. Umkutano mkomesha. Ya kwanza inasema si l'article combien 487. La loi organise trois régimes. Zile régime tatu sasa ndio natawaambia. Ya kwanza inasema séparation des biens. Kila mtu na mali yake. Mko bibi na bwana, aseme kila mtu na mali yake. Niambie frère, si ni bei. Unapata faranga yako hata zikula. Unakula wewe peke. Huruma ndani. Ya pili, la communauté réduite aux acquis. A des sortes de biens. Bien propre na bien commun. Bien propre c'est lequel? Ndio ulipataka na ungali kijana na unaoa. C'est ça qu'on appelle les biens propres. Naye anaolewa, on appelle ça les biens propres. Bien lipataka hata uze gari bien moto kama hayaolewa ni bien zake. Les acquis c'est quoi? Les biens acquis pendant le mariage. Yenye mtataka kwa ya pili ni ile ya mundoa sasa. Si mnalunga leo. Yeye mtapata leo na kesho na kesho yake ba kufa ndio mnachanga. Niambie wa. Mimi nitakamata ile wazi wazi hapo sasa. Ya tatu, communauté universelle de biens communs. Yote mnachanga, mnakuwa na mfuko moja, patrimoine moja, mnakuwa na tena nafasi moja. Tena inasema sema mwaka katira kifariki. Yote vinaliziwa te mwenye anabakia en faveur des enfants. Le bien, il y a, quand on partage les biens, il y a les premières catégories, deuxième catégorie, troisième catégorie. Première catégorie ni wale les époux na bwana. Kama bwana kufa vyaka na wana bénéficier, bien bwana bénéficier. Deuxième catégorie, ce sont les enfants. Troisième catégorie, ce sont les membres de la famille. Mnasikia? Okay. Kila bwana aongea na bibi yake.
Shamaliza.
Tuambie basi.
Shamaliza.
Sasa sasa mnaongea
Yenyewe umeongea. Changa mali wala
Wakamwambia kabisa.
Tumeongea kama
Wewe kuna kitabu cha Mungu unahubiri kae.
vyenye alikuwa navyo na vyenye nilikuwa navyo tavichanga pamoja.
Wewe uko na nini? Uko na nini? Sema tu vya hapa tu ndio. Uko na nini? Vya hapa tu. Usitaki vya nje, vya hapa tu, vya hapa.
Pamoja na bibi yangu.
Ina sasa bibi ya kushinda bibi. Si ndio vile basi. Sasa vya bibi yako ni vya nani? Bibi yako iko na vya nani?
Bibi yangu.
Eh? Bibi yako iko na vya nani?
Bibi yangu.
Tuseme sana watu wasikie. Uko kufanya vile ambavyo na hivi. Utuko na macho ule unacheke sana, una image unajikuletea. Wewe sema watu. Leo tunapanga. Unaona kweli ama hii est-ce que vous mko wapi? Mtu l'homme travaille pour sa femme. C'est pas pour la famille, pour sa femme. Bibi yako unamvalisha kila sana kila dakika. Mama yako unamvalisha hata mpaka leo. Mais vous êtes les fruits de la famille. Mkumbuke wazazi wenu. Wazazi wenu kuna droit kuvala nao na kukula. Usikuwe mtu akutumikia, utumikia bibi yako tu usahau mzazi naye. Mzazi anapaswa kula naye. Unasikia vile wa mnabaendelea vile vile. Haiko kila siku lakini nipatie pake mbio. Mimi unasema jina yako na Vika unasema jina bibi yako. Mimi jina yako sasa ni nani? Ningorata.
Mimi Nshimye.
Navika mke wangu pete hii.
Navika mke wangu pete hii.
Sema jina yako.
Asifiwe Princesse.
Nitampenda,
Nitampenda,
nitamvumilia,
nitamvumilia,
nitakuwa mwaminifu kwake
nitakuwa mwaminifu kwake
mpaka kifo ya maisha yangu.
mpaka kifo ya maisha yangu.
Na kuvika pete.
Na kuvika pete hii.
Na wewe bwana, pokea pete hii
Dada muvikane.
mbele ya serikali na wazazi wangu na marafiki zangu. Nitakuwa mwaminifu kwako, nitakutii. Vala pete.
Dada muvike mama.
Na Hawa ba photographe pia kufaka anafufuka na ile appareil yake. Anakuwa mnaleta inji inakuwa tena pasi. Hapo kama ni nguvu sana. Mulijita kuja bashirita. Mkubakie nyie mbili pamoja. Na kuachana tena habibi. Vous êtes mes témoins, chers participants, mko pale.
Tuko.
Mko washuhuda wangu.
Ndio.
Hawa watu wasiachanake.
Hapana.
Tena ya kuwa tena mwingine habiko. Akifanya nyingine mariage inakuwa opposition.
Habiko.
Mnaandika barua sema huyu mtu atupenda nunge tena. Sous l'autorité qui nous est donnée par la loi, en République démocratique du Congo, à Bugamba dit, nous prenons l'acte de votre prestation de serment et nous proclamons ce jour Monsieur Kanane Bwimba et la demoiselle Azina. Monsieur, c'est qui encore? Jimimana Philémon et la demoiselle Asifiwe Zawadi. Enfin, notre monsieur Teshima Joseph et Sila Divine, mari et épouse, et nous signons avec vous votre déclaration de mariage fait à Bugamba le 30e, le 20e jour du mois d'août, année 2025, et je vous remercie. Merci. Tunamaliza. Mungu wangu. Mimi kabisa kabisa. Kamata mkono basi. Ndio imani yenu.
Tusamehe majina andiko pia katika kitabu chako cha uzima. Baba, kijana huyo amezaliwa, amelewa, amekomala, amefika kiwango ya kupiga hatua kwa kuoa, na wewe ndio uliunda ndoa katika Edeni. Baba, tunashukuru kwa kuwa vimefika, jina lako lihimidiwe. Tunataka elekea kwenye chumba cha harusi, uende nasi mbele na nyuma. Programu zote ambazo zinabaki uzituongozee, tukifikisha jioni tungali hai, tutalia asante jina lako. Kuomba ni kwetu na kubariki ni kwako. Yale ambayo yanastahili ndio utupatie, tunakuomba machache mengi ni kwako Yesu Kristo.
Iravuga iti uyu muntu si byiza ko aba wenyine, imureme rumufasha, itangiza ubukwe bwera, yabahaye n'isabato.
Toka milele ya Hermoni njoo. Sikiliza ni mpendwa, tazama anakuja akiruka milimani, ni mpendwa wangu nami ni wake, ni mpendwa wangu nami ni wake daima. Wake ni mpendwa wangu nami ni wake daima. Washangaza moyo. Sikiliza ni mpendwa, tazama anakuja akiruke, ni mpendwa wangu nami ni wake daima. Nami ni wake, ni mpendwa wangu, nami ni wake daima. Yu karibu kuja tumlaki sote na milele. Bwana harusi yu karibu kuja
Ukiteka bari bamerewe neza muri ya ngobyi y'Edeni, bibanira amahoro n'Imana ikabagenderera.
Bariba bibani n'Imana bariba
Bari bamerewe neza muri ya ngobyi y'Edeni, bibanira amahoro n'Imana ikabagenderera.
muri ya ngobyi bibani n'Imana
Kuki yaremye umugabo umwe ikarema n'umugore umwe.
ikare.
Ishime turirimbe haleluya, ili muwe mwili mmoja. Mulimwomba Mungu katika ujana wenu,
Mavazi ya wokovu na kunifunika vazi la haki, kama Bwana ajipambavyo kwa kilema, na bibi harusi amejipamba kwa vyombo vya dhahabu. Ya wewe wakakufurahia wewe. Mpenzi wangu, nitakulinganisha na nini? Mpendwa wangu wewe, kama mfuko wa mane mane. Mpenzi wangu, nitakulinganisha na nini? Mpendwa wangu wewe, kama mfuko wa mane mane. Wewe ni kama kishada cha ina katika mzabibu ko Engedi. Wewe ni kama kishada cha ina katika mzabibu ko Engedi.
Amina na uje, e Bwana yuaja, yuaja. Tunakushukuru kwa kuwa tangu kuzaliwa kwetu ulilinda maisha yetu mikononi mwako, haukujali dhambi na makosa ambazo tunafanya siku kwa siku, tungali tunapumua pumzi yetu, tunasema jina lako lipewe sifa. Tulipita katika visa vingi, mnamo vita ambazo wengi walifariki, lakini sisi kuona tulinusurika, tunasema jina lako lihimidiwe daima. Tulipanga tarehe hii ya harusi ya ndugu yetu Nshimiye Philémon na mkewe Asifiwe Princesse. Tuliipanga tukiwa watu na unatuwezesha kufika katika tariki hii, na tayari wametimiza ahadi ambao waliopeana, na tunapatikana katika harusi yao. Tunasema jina lako lipewe sifa. Tunajiweka mikononi mwako, utuongoze Baba, ulinde kila mmoja wetu hapa tangu tuanzapo, utulinde na yote yatapitika hapa yaweze kupitikana kupitia uwezo wako na mapenzi yako, hadi tutakaporudi tutasifu jina lako.
Amen.
Tunaomba hayo katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu, amen.
Ritubwira ngo
Tunaenda jifunza neno ambalo linatuambia hivi
imiganda myiza yubaka urugo.
eti miti mizuri, misingi ama nguzo nzuri zinazojenga familia.
Niyo ry'Imana ritugaragariza ko
Neno la Mungu linatudhihirishia kwamba
urugo ari wo munezero wa mbere uruta iyindi.
Nyumba ndiyo furaha ambayo inayozidi nyingine zote.
Mu gitabo cy'urugo rwa Gikristo,
Katika kitabu ambacho ni kazi ya Mkristo,
byiza ko uyu muntu aba wenyine,
si vema mtu huyu awe peke yake,
reka muremere umufasha umukwiriye.
Acha nimfanyizie msaidizi anayefaa.
Uwo ni umwanzuro watekerejwe n'Imana.
Hii ni malengo ambayo iliweza kufikiriwa na Mungu.
Basoma mu gitabo cyitwa Intekerezo, Imico n'Ubumuntu, ati umuntu ntiyaremewe kuba mu bwigunge.
Yanasema hivi, Eti mtu hakuumbwa katika namna ya kujikunja ama katika huzuni.
Yaremewe kuba ikiremwa gisabana.
Eti Mungu alimuumba ili mtu awe na uhusiano na wengine.
Iyo atagira umufasha,
Eti ikawa mtu angelipaswa kuwa na msaidizi
ibyiza byari bimukikije
ya mazuri ambayo yalikuwa yanamzunguka huyu mtu, yani Adamu.
n'imirimo ishimishije yagombaga gukorera ubusitani bwa Edeni
Eti na kazi ambazo zilikuwa nzuri ambazo angeweza kuzifanyia katika bustani ya Edeni, hivi havingelipaswa kumpatia furaha yoyote huyu mtu.
ntibyari kumuha umunezero uzira amakemwa. Ndetse n'umushyikirano we n'abamarayika
Hata na uhusiano ambayo mtu alikuwa nayo na malaika, yani Adamu,
ntiwashoboraga guha uwo mugabo.
eti haingeliweza kabisa kummalizia huzuni huyu mtu. Ndiyo neno ambalo linasema hivi,
Si byiza ko uyu muntu aba wenyine.
si vema mtu huyu awe peke yake.
Adamu ari muri Edeni,
Adamu katika bustani ya Edeni
yise ibyaremwe amazina.
ni yeye aliweza kuita viumbe vyote majina.
Inyamaswa ziratambuka, inyoni na zo ziratambuka, zose akajya azita amazina,
Wanyama wakapita akawaita majina, ndege zote zikapita, yeye pekee akaenda akazipanga majina.
ariko ibyo byose byari bimuzengurutse,
Lakini hivi vyote vilikuwa vinamzunguka huyo Adamu.
nta na kimwe cyanganyaga agaciro n'umufasha.
Hakuna kile ambacho kingelipaswa kuwa na usamani kama vile msaidizi, yani mke.
Ngo amaze kubona umufasha
Alipokwisha kumpata msaidizi, akasema hivi, huyu
aravuga ngo uyu ni akara ko mu mara yanjye,
eti ni mfupa wa mfupa wangu,
ni igufwa ryo mu magufwa yanjye,
eti hata ni nyama ya nyama yangu.
azitwa umugore kuko yakuwe mu mugabo.
Ataitwa mke kwa sababu ameondolewa katika mume.
Ku bakurikirana ibyanditswe, Adamu yayavuze ariho akangutse.
Wanaofuata maandiko, huyo Adamu aliyazungumza alipokuwa ametoka usingizini.
Nta muntu wigeze amwereka uwo mufasha we,
Hakuna mtu ambaye aliweza kumfunulia na kumuonesha usaidizi wake,
ahubwo agikanguka kubera umunezero wo kubona umufasha,
bali alipotoka katika usingizi, furaha hiyo ya kumpata msaidizi,
ni ho yavuze ngo burya uyu ni igufa ryo mu magufwa yanjye.
hapo sasa akasema huyu ndiye mfupa wa mfupa yangu.
Muri iyi ngingo rero tugiye kuganira,
Katika kipengele hiki ambacho tunaenda kuzungumza,
ni ibiki bishobora gutuma umunezero wo mu rugo uba mwiza?
ni nini sasa inapaswa kuacha kusababisha katika familia kunakuwa katika familia ya furaha?
Muri iki gitabo n'ubu ni icy'intekerezo, imico n'ubumuntu, haranditse ngo ibikoresho byiza
Katika kitabu hicho hicho tu panaandikwa hivi, eti vyombo vizuri sio uzuri wa nyumba.
sibwo bwiza bw'urugo. Inkuta enye,
Eti ukuta nne, eti vitu vya bei kali,
ibikoresho bihenze, tapi z'ubwoya burebure,
eti vile ambavyo vinakuwa na uzuri mwingi, eti hata na vile ambavyo vinang'aa ama vinameta, ama na picha ambazo ni za thamani,
ibirahuri bishashagirana n'amafoto y'agaciro ntibihagije gutuma urugo ruba rwiza
havitoshe ili nyumba iwe nzuri, wakati ambapo haidhihirishi na upendo na kusikilizana.
mu gihe rutarangwamo urukundo no kumvikana. Aya magambo araremereye.
Haya maneno yanakuwa mazito sana.
Ikigira urugo rwiza ntabwo ari ibikoresho by'uburyo bwinshi, nta nubwo ari inzu ihenze,
Kinachounda nyumba iwe nzuri si vyombo vya namna tofauti, si nyumba ambayo ni ya bei kali, bali mwimbaji akaimba hivi,
ahubwo umuririmbyi yaravuze ngo n'ifundi ryanezeza hari urukundo.
eti hata na kile ambacho kinaonekana ni cha bei chini kinaweza kufurahisha wakati kinakuwa na upendo.
Reka twinjire muri iyi miganda yubaka urugo.
Acha tuingie katika nguzo hizi ambazo zinazojenga familia.
Umuganda wa mbere wo kubaka urugo
Nguzo ya kwanza ambayo inajenga familia ni kumpenda Mungu.
ni ugukunda Imana.
Hii ndiyo ya kwanza.
Ni ugukunda Imana.
Hii nguzo ya kwanza ndiyo kumpenda Mungu.
Iyo umugabo n'umugore bashyingiranywe bakunda Imana,
Mume na mke wanapooana wakimpenda Mungu,
haba hari icyizere cy'uko bazakundana.
tumaini linakuwa ya kwamba hao wataweza kupendana.
Niyo mpamvu ugiye kubaka adahera ku bintu, adahera ku bwiza, ahubwo ahera ku gukunda Imana.
Ndiyo maana yule ambaye anaenda kujenga haanzi kwa vitu, aende kwanza kwa uzuri, bali anaanzia katika kumpenda Mungu kwanza.
Iyi ngingo kuba nongera kuyigarukaho, ahubwo ndajya ku ngingo ya kabiri.
Hii kipengele tairudia nguzo hii. Naenda kwenye nguzo yake ya pili.
Umuganda wa kabiri ufasha abashakanye kubaka neza.
Nguzo ya pili inayosaidia wanaojenga familia ili wakiwe imara, iliyo ya pili ni hii:
Ingingo ya kabiri, umugabo n'umugore bakunda Imana.
mume na mke wanaompenda Mungu.
Iya kabiri ni ukuba bakundana.
Ya pili, wao wanapendana.
Umugabo n'umugore bakaba bakundana.
Mume na mke wanapendana.
Urukundo rubamo Itatu.
Upendo Inakuwa katika sehemu tatu.
Hariho urwitwa agape.
Kuna upendo ambao unaitwa agape.
Urwo rukundo abarukundanye ntushobora kubateranya.
Huu upendo wanaopendana hawawezi kuwagonganisha, kuwachonganisha.
Hakaba urwa kabiri rwitwa amitié.
Ya pili yake ambayo inaitwa ni amitié.
Hakaba urwa gatatu rwitwa affection.
Ya tatu ya ambayo upendo ambayo ni affection hivi.
Ibyo byose ni inkundo.
Hii yote ni upendo.
Abantu barakundana, ariko urukundo rwabo ntirube ari urwa rukundo ruva ku Mana.
Watu ndio wanapendana, lakini upendo huu haitakuwa kama ile ambayo inatoka kwa Mungu.
Izo nkundo ebyiri mvuze inyuma
Pendo hizi mbili ambazo amezungumza kwa nyuma
ziba zishingiye ku buranga,
inakuwa kabisa imelenga ni kwa umbo tu,
zikaba zishingiye ku mutungo umukobwa afite cyangwa umusore afite.
ama inavizia mali ambayo kijana anaweza kuwa ama msichana nayo kuwa nayo.
Ibyo byose ntabwo ari urukundo ruzima.
Hivi vyote si upendo kamili ambayo inaenea.
Nari ndi gusoma mu gitabo kimwe aho barwanditse
Alisoma katika kitabu kimoja ambao waliweza kuzungumzia upendo huo,
ngo abakundana urwitwa agape,
eti wanaopendana kwa hii ambayo ni upendo ya agape, anasema hivi, eti mimi ninakupenda, nitakuzidisha kukupenda
ngo ajya avuga ngo ndagukunda, nzakomeza ngukunde n'igihe uzaba utagifite igikundiro.
hata na muda ambao utakuwa huna tena, umekwisha kuchakaa, huna uzuri.
Iziya nkundo ebyiri mvuze zo hepfo,
Pendo mbili hizi ambazo ni za chini,
ngo iyo zihanganye zimara imyaka 2.
eti zikikawia muda mrefu zinamaliza ni miaka 2 pekee.
Iyo imyaka 2 irangiye, abakundanye izi ebyiri zo hasi,
Nyuma ya miaka hii mbili inapoisha, waliopendana kwa namna hizi mbili ya upendo, wamoja wanaachana,
bamwe baratana, abandi bakabana nabi,
wengine wanaishi maisha mabaya,
abandi bakabana batongana.
wengine wanaishi maisha wao ni wa kutusiana.
Umugore akaba ashobora kuba mu nzu
Mke anaweza kuwa akiwa nyumbani, mfano akisema hivi,
ngo ari kuvuga ngo ubwo maze kuhabyarira gatatu
eti mimi nimejaa gao, nimekwisha kuwazaa watatu katika nyumba hii, mimi siwezi nikaondoke tena,
ntabwo nahava, reka nkomeze mpihambire ndebe ko aba bana bakura.
acha niendelee tu nijikazirie katika unyumba huu, nione kama watoto hawa watakomaa.
Ngo ariko mu mutima yaramaze gutana.
Lakini moyoni mwake tayari amekwisha kutengana huyu mume wake.
Undi akavuga ati basi nta handi najya, n'ababyeyi banjye barashaje cyangwa ntibakiriho,
Mwingine anasema hivi, hakuna mahali pengine nitaenda, na wazazi wangu tayari wamekwisha kuzeeka, wao kama hawako tena, wamekwisha kufa.
ngo akahaba ariko mu mutima adahari.
Anaishi pale lakini moyoni hayuko pale na huyo mume.
Muri iki gihe urukundo nk'urwo nirwo ruganje.
Katika nyakati hizi tunazoziisha, huu upendo wa namna hiyo ndio ambao unakuwa unakamata nafasi kubwa.
Mu myaka ya mbere y'ubukwe
Katika miaka ya kwanza kabisa ya unyumba, watu wamekwisha kuoana,
njya mbibona ino hakurya iwacu,
yeye hayo anayatazama huko kwao nyumbani,
mu modoka baba bahamagarana,
wao katika gari kabisa wanaitana katika simu, eti wakati wangali kabisa wangali wapya katika familia wa hutawasahau.
iyo bakiri abageni ntiwabayoberwa. Nuko baba bahamagarana ngo niko chéri,
Wanaitana kwa mfano sheri,
ngo ndagutegereje ntabwo nari narya,
eti mimi nakufikiria na bado sijakula,
ngo ihangane wihute.
eti haya basi harakisha, njoo haraka ili tuchangie.
Buno barahinduye ngo ni baby, niba ari baby, niba ari ibiki.
Kwa muda huu wamekwisha kubadilisha, wanaita eti baby.
Ariko nigeze numva uwo rwari rumaze kurenga iyo myaka 2,
Eti kuna yule ambaye amemuona wamepitisha miaka 2 sasa nyuma,
umukobwa yaramuhamagaye ngo niko chéri,
alimuita mke wake akamuita eti sheri,
undi aramusubiza ngo uragasheri igiti.
eti akamwambia eti haya pandeni huo mti, kwa namna ya Kinyarwanda akamjibu hivyo.
Urukundo rugomba guca mu ishuri ryo kuvugutirwa.
Upendo lazima upite katika shule ambayo itaweza kuitakasa.
Uruva ku Mana rurihangana
Ile upendo ambayo inatoka kwa Mungu hayo inakuwa na subira na kuvumilia.
igihe uruva kwa Satani ibyo rushingiyeho biba bishize.
Lakini ile ambayo inajenga kabisa inatoka kwa shetani, yayo inakuwa na mwisho, inaharibika.
Iyo rushingiye ku bwiza,
Kama umelenga kabisa uzuri wa nje,
ubwiza bw'umugore ntabwo bujya burama igihe kirekire,
eti uzuri wa mke haidumu muda mrefu,
ntabwo bujya bukomeza igihe kirekire.
haiendelee kabisa muda mrefu wa Mungu ama uzuri wa mwanamke.
Hari ibibumaraho byinshi.
Kuna vile ambavyo vinaenda vikifyonza hii kabisa uzuri wa mke.
Icya mbere, uko agenda abyara,
Cha kwanza kinachofyonza uzuri wa mke, jinsi anavyoenda hali ya kizaa,
uko inshingano zigenda ziyongera mu rugo,
jinsi majukumu yanaenda yakiongezeka moja kwa moja kwa mwanamke,
niko kwiyitaho kugenda gushira.
ni hivi hivi kujijali ya mwanamke inaenda ikiisha.
Iyo umukobwa ari iwabo,
Wakati msichana angali kwao nyumbani, Yeye kabisa anakuwa na muda mrefu wa kuweza kujijali ama kujishughulikia.
ajya abona akanya ko Amavuta meza akayagura,
Mafuta mazuri anayanunua huyu msichana.
Imirimo ye ikaba ari mike,
Kazi zake za nyumbani zinakuwa ni kidogo.
ariko iyo amaze kubyara nka gatatu
Lakini akishakuzaa mara tatu
bikiyongera kakaba kane,
inazidika inakuwa nne.
n'umwanya wo kwisiga amavuta ajya wibagirwa,
Eti hata na muda wa kujipaka huyu mama anasahau, anakosa muda.
umwanya wo kwireba uba waramaze kwibagirana.
Eti muda wa kuweza kujitazama tena kwenye kioo inakwisha amekwisha kusahau.
Iyo urambagije uburanga,
Unapochumbia ama kuona uzuri wa nje,
ubundi uburanga mu Kinyarwanda babyise ngo ni ibibura bakarya.
eti katika Kinyarwanda wanasema eti ni vile ambavyo wanaokosa watu wanavila. Kwa tafsiri ya eti vile ambavyo vinavyokosa wakule wavitumie kwa kula ni vishiko.
Ibibura bakarya ni ibiyiko. Uburanga nabwo niko bumeze.
Eti ni hivi hivi na umbo la uso ama uzuri ni hivi ilivyo.
Bibiliya yo yarabivuze irabiremereza,
Biblia hayo inasema hayo, ilizungumza neno hili ikalifanya kuwa mzito.
iravuga ngo umugore w'uburanga bwiza utagira umutima
Ikasema hivi, eti mwanamke mwenye umbo nzuri ama sura nzuri ambaye haya na moyo safi ama moyo mzuri,
ni nk'impeta y'izahabu ikwikiwe mu izuru ry'ingurube.
aha, eti yeye ni kama pete la dhahabu ambalo linakuwa kwenye pua la nguruwe.
Bibiliya umwanya w'uburanga uwushyira inyuma cyane,
Eti namna ya uzuri Biblia yayo kwa mtu inaiweka kando.
ahubwo mu Migani 14 ho hakatubwira ngo umugore w'umutima wese yubaka urugo.
Katika Mithali 14 wanatuambia eti mwanamke mwema yeye anajenga nyumba yake.
Ubwo uburanga n'umutima, ikiza imbere ni umutima.
Wema na moyo kabisa, kilicho kizuri kabisa ni hii kuwa na moyo mzuri.
Niyo mpamvu ibyanditswe bitubwira ngo
Ndio maana maandiko yanatuambia hivi,
ntugashingire urugo rwawe ku buranga,
eti usiweze kujenga unyumba wako kufuatia urembo wa nje,
ahubwo uzaba ushingiye ku rukundo.
bali uweze kujenga katika upendo.
Ntugashingire ku butunzi bwo kwa sobukwe uko bwaba bungana.
Usifuatie kwa mali ya baba mkwe wako,
Kwa sobukwe si ubwawe.
mali ya kwa baba mkwe wako sio ya kwako.
Benshi barambagiza ubutunzi,
Wengi wanachumbia ni mali tu,
abandi bakarambagiza amashuri umuntu yize,
wengine wanachumbia shule ambalo mtu aliweza kulisoma ama kazi ambayo anakuwa nayo,
akazi afite, ariko ibyo byose ntabwo ari byo byubaka.
lakini hivi vyote havijengi unyumba.
Imigani 24 umurongo wa 3
Mithali 24 na fungu lake la 13 panaandikwa hivi,
haranditse ngo ubwenge nibwo bwubaka urugo.
akili ndiyo inayojenga unyumba.
Kuri iyi ngingo ya kabiri ndahava nihuta.
Katika kipengele hichi cha pili atapita kwa haraka.
Ingingo ya gatatu
Nguzo ya tatu ni kuchumbia vizuri.
ni ukurambagiza neza. Iyi hakurya iwacu kubera iterambere,
Huko kwao nyumbani, kwa sababu ya maendeleo
ariko umuntu yakwita iteranyuma,
ambayo anaweza kusema eti sio maendeleo bali ni kurudi nyuma.
umusore n'umukobwa binjirana muri bisi
Eti kijana na msichana wao wanaingia katika gari hapo Gisenyi mfano,
hano i Gisenyi, bakazagera aho bita ku Mukamira bakundanye,
wanaenda katika bisi, wameingia pasipo kutambuana, lakini wanapofika katika bisi wanaongea, wanafika mahali fulani wanaanza kupendana.
bakagera ahitwa i Musanze bamaze kwemerana,
Aha, wanafika Msanze, wale wakipiga hatua wanaenda wakikubaliana.
bakazagera i Kigali bagendera.
Wanapofika kabisa mjini katika safari ambayo wanakuwa ndani, mwisho wanaenda mmoja.
Izo ni zo ngo zo mu minsi y'imperuka.
Hii ndiyo upendo ama unyumba ya kanyanyua ya nyakati za mwisho.
Ibyanditswe bivuga ko uyu mushinga
Maandiko yanasema kwamba jukumu, lengo hili ama jukumu hili
ari ukomeye kuruta indi yose.
eti ndio jukumu ambayo inakuwa ngumu sana zidi ya nyingine.
Niba bagamije gushyingiranwa
Kama umekusudia kabisa kujenga,
batifuza kuzagira imibereho y'ubuhanya,
wasipokuwa na mawazo kwamba wataweza kuwa katika maisha ambayo ni mabaya, ama kununga ama kuanza kujuta ama na kuwazia vibaya nyuma ya kuoana,
kwicuza, amaganya nyuma yo gushyingiranwa, bagomba kubyibazaho mu buryo bwimbitse mbere yo kubana.
eti lazima wajiulize kwa urefu kabla waoane kwa wao kwa wao pamoja.
Baranditse ngo nta muntu ushobora gusenya nk'umugore we.
Wamesema hivi yake kama vile mke wake.
Buriya nta muntu wakubabaza
Kwa hivyo ndivyo hivyo, hamna mtu ambaye anaweza kukuhuzunisha ama kukuumiza kama vile mke wako, kama vile mke wako.
nk'umugore wawe, nta wawe. Ngo ni nako umugabo niwe wa mbere ushobora kubabaza umugore kuruta abandi bose.
Na ni hivi hivi mme ndiyo wa kwanza ambaye anaweza kumuumiza mke kuzidi watu wote duniani.
Ibyanditswe bitubwira
Maandiko matakatifu yanatuambia
uko Aburahamu yitondeye iyo ngingo yo kurambagiza.
jinsi Ibrahimu aliweza enda taratibu kabisa kwa namna hii ya kuchumbia.
Yabwiye umugaragu we Eliyezari mu Itangiriro 24,
Alimwambia mtumishi wake Eliezari, Mwanzo sura 24, akamwambia hivi,
aramubwira ati: Uzajye muri bene wacu.
eti uende katika watu.
Isengesho yasenze
Maombi huyu aliyoyaomba huyu Eliezeri
niyo Imana yahereyeho imusubiza.
ni hayo hayo ambayo Mungu alianzia katika maombi hayo akamjibu.
Muri iki gitabo
Kama wana mawazo ya kuchumbia, ikiwa ulikuwa unaomba mara mbili utazidisha tena.
niba basengaga kabiri basenge kane. Niko Eliyezari yabigenjeje.
Ni hivi Eliezeri aliweza kuzidisha.
Ageze ku iriba,
Alipofika kwenye birika la maji, msichana akaja
umukobwa araza amwitegereza acecetse,
akamuona kabisa kinyamaza.
arangije aramubwira ngo: "Mpa amazi yo kunywa."
Nyuma baadaye akamwomba eti nipe maji ya kunywa.
Bibiliya iravuga ngo atengamatira vuba ikibindi yari afite.
Eti hapo hapo Biblia inasema kwamba huyu mwanamke akatayarisha mtungi aliyokuwa nayo.
Wa musaza aranywa.
Huyu Eliezeri akakunywa maji.
Umukobwa arangije kumuha amazi,
Alipomaliza huyu msichana kumpatia huyu mtu maji,
arongera aravuga ngo: "Nduhira n'ingamiya zawe zeguke."
eti haya basi nitaweza kupatia na ngamia zako maji ili wawe.
Ijya inywa amajerekani 10.
Inakunywa maji bidoo 10.
Ubwo ingamiya yari ashoreye ingamiya 10.
Alikuwa na ngamia 10 kabisa, zote akazipatia maji.
Ku bazi imibare, ubwo yavomye amabido 100,
Kwa wale ambao wanajua hesabu, ni kusema alisema aliweza kushota bidoo 100 awapatie ngamia.
kandi uwo yari ari kuyavomera
Na yule ambaye alikuwa yakiyashotea
ni igisaza cyari gishoreye ingamiya.
alikuwa ni mzee ambaye alikuwa akiweza kuwa kuongoza hizo ngamia.
Hari ukuntu abakobwa
Kuna namna ambayo wasichana
iyo abonye ari umusore agerageza kwibombeka,
anapoona kabisa ni kijana anakuwa na namna ya kujikamata tofauti na jinsi alivyo, anazungumza kwa sauti iliyo nzuri.
akavuga neza. N'iyo turi mu modoka bajya bimukira abasore,
Na tukiwa katika gari ya wao wanaondoka wanasimamia walio wa vijana,
kuko wenda abakeka ko hari ijambo ari bumubaze nyuma.
kwa kuwa anaenda akifikiria kwamba kuna neno ambalo anaweza kumuuliza mbeleni pale.
Umukobwa kwemera kuvomera umusaza nta jambo aravuga,
Huyu msichana akamshotea huyu baba mzee maji pasipo kuzungumza neno lolote.
nuko ngo amwitegereza acecetse.
Huyu baba akamuona kabisa kwa taratibu kimya.
Ku babizi,
Kwa wale ambao wanaotambua vizuri,
umugore nubwo yaba adafite ibindi byose,
mwanamke ikiwa hana vitu vingine vivito vyote,
ariko afite impano yo kwakira abashyitsi,
lakini akiwa na karama ya kuwapokea wageni, vingine unavitafuta nyuma baadaye.
ibindi wazabishaka nyuma. Ariko iyo ari umunyamushiha,
Lakini kama ni mtu ambaye kabisa ni mgumu,
abashyitsi bareguka ntabakire.
wageni wanapotokea kabisa yeye hatawapokea.
Nubwo umugabo yaba azi kwakira neza,
Ijapokuwa mume anaweza kuwa mwenye kupokea kabisa vizuri sana.
Twe dukunda kugenda,
Anasema wao kwa kuwa wanakuwa wenye kusafiri muda mwingi, kuna mahali ambapo umefika ili ulale katika familia hiyo.
hari aho ugera uje kuharara, wareba mu maso h'umugore
Unapoona katika macho ya mwanamke kupamba tu hivi, yeye hapo katika sura yake mnaandika sitaki karibu yako.
akakubwira ko nta karibu ihari. Iyo urebye isura
Unapoona sura yake jinsi ilivyo, unasikia sauti ambayo yeye akiitumia.
ukumva ijwi ari gukoresha, ujya umubwira uti: "Naje kureba ko muri aho, naho ubundi ndakomeje ngiye."
Eti nini unaanza kusema eti mimi nilikuwa naangalia kama mko salama, lakini mimi naendelea, unabadilisha namna. Ndio.
Ariko iyo umugore arigutse ati: "Ni karibu muze,"
Lakini mwanamke mama anapotokea anasema karibu kabisa, njooni nyumbani.
umugabo ari gufuha nkaho hirya,
Lakini mwanamume naye anakuwa pale kabisa akitulia.
ujya uvuga uti: "Ufuha ugira utega n'aharara."
Unasema ijapokuwa unaweza kuvimba namna yote, mimi nitalala kwa kuwa mama amenipokea.
Icyo ni cyo Eliyezari yarebyeho,
Hiki ndicho Eliezeri aliweza kuangalia kwa huyu msichana.
abonye umukobwa uri kuhira ingamiya z'umusaza,
Alipoona msichana huyu anagawia ngamia maji akiwa ni mzee,
nta n'ijambo yari aravuga,
hakuna neno lolote ambalo alikuwa amelizungumza.
avoma ijerekani ya mbere, iya kabiri, ageza ku 100,
Akachukua bidoo ya kwanza, mbili hadi 100, huyu akajishota.
aravuga ati: "Uyu ni we ukwiriye kuba umukazana wa databuja."
Aha, haya akasema huyu ndiye anastahili kuwa mkazana wa baba mkwe, baba ambaye amenituma, yaani Ibrahimu.
Ibyo bitaraba,
Mbele haya yakuwe, huyu msichana akamwambia,
umukobwa aramubwira ati: "Kandi mushatse mwaza kurara iwacu,
akamkaribisha, anasema haya basi, ikiwezekana njoo ukalale kwetu nyumbani.
hari n'inganagano izi ngamiya ziri burye."
Eti kuna hata na ngano ambayo majani ya ngano ambayo ngamia zako zitatumia.
Eliyezari arongera arasenga,
Eliezeri akaomba tena hivi.
arangije aramubaza ati: "Wa mukobwa we, uri uwande?"
Alipomaliza omba haya akamuuliza, eti msichana, wewe ni wa familia gani? Ni wa nani?
Amubwira imyirondoro yose.
Akatoa maelezo yote huyu.
Ku basoma umurongo wa 60
Unaposoma fungu la 60
w'Itangiriro 24,
24 Mwanzo sura yake na mstari wake wa 60 Mwanzo, panasema hivi:
aratubwira ngo Isaka azana Rebeka mu ihema rya nyina Sara,
eti Isaka akamleta Sara katika nyumba ya mamaye,
aramukundwakaza,
eti akampenda sana.
ashira umubabaro wa nyina yapfushije.
Eti huyu mwanamke akammalizia huzuni ya mamaye ambaye alikuwa amekufa.
Umubabaro wa nyina yapfushije washize
Huzuni hii ya mamaye ambayo alikuwa nayo ikaisha wakati Rebeka huyu alipokuwa ameingia katika hiyo nyumba.
Rebeka amaze kugera muri urwo rugo. Ngiki igisubizo cy'umuryango muzima,
Hii ndiyo jibu ya familia ambayo hiyo nzuri.
nta niko kurambagiza neza ibyanditswe bitubwira.
Na hivi ndiyo kuchumbia kuzuri kama namna Biblia inavyozungumza.
Iyi ngingo ndayigarukiraho.
Kipengele hiki anapita kwayo.
Ingingo ya kane
Eti kipengele cha 4,
ni ibiganiro mu muryango
nguzo ya 4 ni mazungumzo katika jamii, katika familia, kati ya mume na mke, mazungumzo.
hagati y'umugabo n'umugore. Iyo bakirambagizanya bakunda kuganira.
Eti wakati wanakuwa katika hali ya kuchumbiana wanazungumza.
Nta nubwo na mu gitondo kare haba hagomba kuza ijambo rya mu gitondo rimwifuriza igitondo cyiza.
Eti na asubuhi kunakuwa neno katika hali ya kuchumbiana, namtumia neno la kusema kwamba asubuhi njema. Wanazungumza mambo mengine.
Ukareguka mu rugo yakwiteguye,
Eti unafika unaporudi nyumbani kabisa anakusha kutayarisha huyu mama.
ati mbwira uriya mukobwa aho umusize,
Eti huyu msichana niambie mahali ambapo umemwacha.
urugo rugasenyuka.
Hapo hapo nyumba unaacha unabomoka.
Kabiri, ngo ni ukuvuga ku byabaye gusa.
Pili yake eti ni kusema kwa yale ambayo yaliyokuwa tu.
Ni ikiganiro, ni imvugo, ni ikibazo n'igisubizo.
Ni maswali na majibu hali mkizungumza.
Mu kiganiro cy'umuryango
Eti mazungumzo ya unyumba katika familia,
umugabo ategetswe ibi bikurikira.
mwanaume kabisa anashurutishwa kwa namna hii, kwa sababu yeye anakawia kwa wanaume ni
Igituma ndatinda ku bagabo, abagabo benshi bazi ko kutavuga mu rugo aribyo bituma aba umugabo.
eti wanaume wengi wanajua kama kutosema nyumbani ndio ambayo inamfanya kuwa mume.
Yakwinjira mu nzu ntasuhuze,
Anaingia nyumbani hata toa salamu nyumbani.
yagera mu ntebe akicara ntavuge,
Anapofika kwenye kiti anaketi pasipo kusema.
yajya arasubiza agasubiza ijambo rimwe gusa.
Anapokuwa ukisema maneno mengi unamjibu, anajibu maneno moja kidogo moja.
Benshi bazi ko aribyo byitwa kuba umugabo.
Wengi wanajua kama hii ndiyo kuitwa mume.
Hari uherutse kwinjira mu nzu
Kuna yule ambaye amewahi kuingia nyumbani mwake hakusalimia wa nyumbani.
ntiyasuhuza, umugore yumva ibintu biri kubombagatana aho hirya mu nzu.
Mwanamke akasikia vitu vinagongana gongana humo nyumbani.
Umugore abwira abana ati murebe niba ya hene yageze mu nzu yemwe bana.
Eti akaanza kuambia watoto, mwangalie kama ile mbuzi imeingia nyumba.
Ari ukudasuhuza.
Ijapokuwa ni kutosalimiana, anamuita mume wake kuwa mbuzi.
Abandi iyo basanze nkibase mu nzira atera umugeri, ubwo akaba avuze ngo mwiriwe,
Eti akikuta mwingine anaingia, anapokuta vitu mlangoni anapiga vipasi, hiyo ndio salamu yake, anasema jambo.
ngo ariko ibintu muba mwasize aha, ubwo akaba ari mwaramutse.
Eti hivi vitu unapiga piga vipasi, hii ndio unasema kama ndio mfano wa salamu.
Muri icyo kiganiro batanze amategeko yo kuganira mu rugo.
Basi katika mazungumzo haya wametoa kabisa amri ama agizo la kuzungumza nyumbani.
Haranditse ngo bangurira amatwi yawe kumva ibyo uwo mwashakanye akubwira.
Pamesema hivi: eti tegea sikio lako kwa yule ambaye anayekuzungumzia, yaani mke wako, uyasikilize.
Sa naho nta kindi witayeho mu buzima usibye kumva umufasha wawe.
Iwe kama vile hakuna kile ambacho unakitegea sikio ulimwenguni kama vile huyo mke wako.
Mwenyura useke udasekanye guhinyura.
Tabasamu kwa namna ya kucheka, ukiucheka vizuri kabisa.
Ibuze guhugirana mu bindi, umwumve wenyine.
Jilinde kuingia katika mambo mengine, kujiambulia kwa mambo mengine, bali yeye umsikilize.
Ngo jya urazunguza umutwe umwereka ko uri kubyumva neza.
Uwe hali akizungumza mke wako, mkizungumza naye hali ile ukitingiza kichwa kama unamfuata vizuri.
Ongera ukore summary y'ibyo yari ari kukubwira, niho arumva ko wamwumvishe.
Uwe ukifanya hata kurudilia maneno ambayo mlikuwa mkiongea, iwe kama vile mnamsikiliza vizuri.
Mu byo akubwiye
Katika yale ambayo mama anakuambia,
ngo jya urongeraho mu kiganiro.
weka na wewe viungo katika mazungumzo ambayo mnakuwa nayo, ongeza, weka nyongezo.
Ayo niyo mategeko yo kuganira n'uwo mwashakanye.
Hii ndiyo amri ya kuzungumza na yule ambaye mmeoana naye.
Ingorane zihari, umugabo ajya yitaba telefone akabifatanya no kwitaba no kuvugana n'umugore.
Shida iliyoko sasa, mwanamke yeye, mwanaume anakuwa mwenye kuitika kwenye simu na anasikiliza mazungumzo ya mke wake, eti haya endelea.
Ukumva ngo alo, ngo mbwira ariko ndikumva.
Unasikia eti ano, eti wewe niambie mimi nakufuata vizuri.
Ngo ndaje mu kanya, ngo vuga nawe ariko.
Eti mimi nakuja kabisa, eti niambie nakufuata.
Ngo iby'ubu ntabwo ubizi ko umuntu aba ari kwihuta, vuga ariko.
Eti sema kwa haraka nakufuata.
Ngo ndaje, ndaje.
Unasema eti nakuja nakuja, unaambia tena mke wako haya niambie, sema.
Vuga nawe. Ntabwo ari byo.
Ati sio hivyo ilivyo.
Umuntu nk'uwo uri kuvugana nawe
Mtu wa namna hiyo ambao wewe unazungumza naye,
ngo abasabwa kukubwira
eti yeye ni kama atakwambia hivi,
ibyo akubwiye nawe ukongeraho ibindi.
Eti yeye anakuambia na wewe unaongezea vingine.
Uzi ko ibirayi buno byamanutse,
Eti mfano katika mazungumzo yaliyo mazuri na anakuambia eti unajua kama viazi vimeshuka bei.
nubwo waba uvuye ku isoko uzi ko byamanutse,
Ijapokuwa unaweza kuwa umepita katika soko umejua kama bei imeshuka, mnazungumza na mke wako, inakubidi na katika ile habari ambayo amekuletea wewe ujeweka nyongeza nyingine.
uba usabwa kongeraho nawe. Madamu, buno biri kurangaye, nubwo waba uzi igiciro,
Haya, unamwambia eti msaidizi wangu ina eti ijapokuwa unajua bei, wewe unaweka nyongeza, unauza bei gani?
ati yewe uzi ko tugiye kubijya kuri make, akabona ko umushyigikiye mu kiganiro.
Eti unamwambia mke wangu unajua kama tunaenda uza kwa bei chini. Atajua kama wewe unamsupport katika mazungumzo.
Umugore umwe yabuze ikiganiro hagati y'umugabo,
Mke mmoja akakosa mazungumzo kati yeye na mume wake.
yari atuye nko mu Isake.
Eti ni kama vile alikuwa anaishi hapo Sake.
Mu gitondo yarabyutse arakubura,
Huyu mama aliamka asubuhi akaanza kufagia, akakamata hiyo uchafu, akakamata njia, akaanza toka na kwenda.
afata imyanda, afata umuhanda wose, yagiye ibirometero 8.
Alienda kilomita 8 huyu mama na hii uchafu, ijapokuwa alikuwa akienda Valer.
Uyu mukobwa yavuye Ingungu, kandi Ngungu njya mbona habayo ibirayi, habayo ibiryo muri make.
Huyu dada ametoka Ngungu. Eti nikisema Ngungu kuna kuwa chakula,
Ntabwo ari inzara yamuzanye hano i Goma.
si njaa ambayo imemsababisha kuja hapa.
Iyo ni ingeso abagabo dukunda kugira,
Hii ndiyo tabia kabisa wanaume ambao tunakuwa nayo,
kubera ko umukobwa biba bakaza gusanga,
kwa sababu mwanamke ametoka, msichana ametoka kwao na kukufuata,
ujya wumva umugabo ari kubwira umugore ngo jya iwanyu.
unafika wakati unaweza kumwambia eti nitokee, nenda kwenu.
Ntabwo yaje hari inzara imuhungishije,
Huyu dada hatoke kwao kwa sababu ya njaa ambayo imemkimbiza,
ahubwo yaje ari urukundo rumuzanye.
bali kile ambacho kimemleta ni upendo.
Uba ukwiye kumuha agaciro.
Lazima umpatie usamini, umpatie valere.
N'umukobwa nawe ni uko.
Na msichana naye hivyo hivyo.
Mu bakobwa bo muri Goma
Katika wasichana ambao ni wa mji wa Goma,
njya mbona habamwo ab'ubururu n'ab'icyatsi n'ab'umutuku.
mnakuwa aisa, mnakuwa na rangi nyingi zote zinakuwa kilima.
Abo bose yarabaretse no mu rwiririza n'ingungu
Akapanda Rwira, akampanda mpaka Ngungu huyu kijana.
yaraguhaye agaciro.
Eti wamekupatia usamani ama valere, ameangalia kwako.
Iyo rero mumaze kubakana, buri wese aha agaciro mugenzi we.
Mnapokwisha kujenga sasa unyumba, kila mtu anampatia usamani mwenzi wake.
Guhana agaciro ni gute?
Kupatiana usamani ni nini ama kupatiana valere?
Ni ukubahiriza uko mugenzi wawe ameze.
Ni kuheshimu jinsi mwenzako alivyo. Weka nukta pale.
Hari icyo utahindura ku mugore
Kuna kile ambacho huwezi kukibadili kwa mwanamke, ni hivi alivyo, ni hivi Mungu aliweza kumuumba.
kuko ariko Imana yamuremye. Hari icyo utahindura ku mugabo kuko ariko Imana yamuremye.
Kuna kile ambacho huwezi kukibadilisha kwa mwanamume, ni hivi Mungu amemuumba. Weka nukta pale.
Imiremerwe iteye iki?
Mtu ameumbwa kwa namna hii.
Abagabo ntabwo tugira nyababyeyi.
Waume wanaumbwa hivi. Sisi hatuna matrix.
Mu ko Imana yaturemye
Kwa namna Mungu alituumba sisi waume, sisi hakutupatia matrice kama uzazi.
nta nyababyeyi tugira. Niyo mpamvu twegereye ubunyamaswa.
Ndio maana wanaume ni karibu nyama, mnyama ni karibu wao kuwa mnyama.
Ndabisubiramo.
Anayarudi hivi.
Niyo mpamvu abagabo twegereye kuba inyamaswa.
Ndio maana wanaume tunaruzoge karibu sana tu, karibu kama vile wanyama.
Atari ubunyamaswa se,
Ikawa si unyama tu.
umugabo
Mwanamume
yafata urushyi agakubita umugore atari ubunyamaswa?
kukamata mwanaume kofi na kumchapa mke wako, utaangalia kama alikuwa mnyama kabisa.
Umugore ugutekera,
Mwanamke ambaye anakupigia chakula, ambaye anakutandikia, ambaye anakujali na kuhangaikia, ambaye yeye ameacha kwao, nyuma baadaye
ugusasira, ukwitaho, wasize iwabo, wasanga bitari byashya kandi biri ku ziko,
unafika na bado kuivya, ijapokuwa viko katika jiko,
umugabo akava hejuru akamutsindagira urushyi
mwanamke unatoka kule kabisa na kumchapa kofi.
ngo wari ukimara iki?
Eti wewe ulikuwa ukifanya nini? Haya na kofi.
Ni ikimenyetso cy'ubunyamaswa.
Hii ni dalili moja ya kuonyesha kama mume ni unyama.
N'abagore nabo iyo nyababyeyi
Na wanawake nao, hii ambayo ni kizazi ama matrice,
nibatera impuhwe mu babonane.
hii ndio inawaletea kabisa kuwa kabisa na roho ya upole ama ya huruma.
Ndagerageza kuzitondeka nubwo ari nyinshi.
Ataweza kutoa mfano ya huruma hizi za wanawake sababu ya matrice.
Niyo ituma
Ni hii ambayo inasababisha wanawake,
umugore atwita amezi 9,
inamsababisha mwanamke kuchukua mimba ujauzito miezi 9.
inda igatangira kumugwa nabi mu kwezi kwa kabiri,
Inaanza kumsumbua tangu mwanzo miezi ya pili, miezi mbili.
agahugwa byose.
Anaanza kukataa chakula ama kuchagua chagua chakula.
Wa mugabo akaza ibyo yahuzwe akabimutekesha,
Eti mwanamume anakuja na kuanza kumwambia vile ambavyo amevikataa sababu ya mimba, anaanza kumwambia nipigie hivi.
ngo niba utabirya ni akazi kawe, njyewe ndabirya biteke.
Eti wewe kama hutanipigia vile mie Nipige nikule kama wewe hutakula.
Akabiteka aruka,
Lakini huyu mama anavipiga hali akitapika, wao wamemshurutisha.
bigashya ari kuruka,
Anamaliza kupiga hii chakula hali akitapika.
akabyarura ari kuruka,
Anaenda pakula sababu ya mwite nini umemtumania, anatapika.
umugabo akabirya undi ari kuruka,
Anaenda kuvikula kabisa akitapika tu.
yaba nahaze ntabwo ngo murakoze guteka.
Na kama amekamaliza kula hata mwambia asante mke wangu. Hata mwaka mmoja imeisha, njoo tembelea kule kwenu.
Uyu musore nawe Itangiriro 2:24,
Huyu kijana naye Mwanzo sura ya kwanza 24.
nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina
Eti ndiyo maana mume ataacha baba yake na mama yake na kuishi na mke wake milele.
akabana n'umugore we akaramata. Ibyo bisobanuye ngo iki?
Hii inamaanisha nini?
Birabujijwe kujya kurya kwa nyoko.
Ni katazo wewe kijana kuzoea kwa mama yako kwenda kulia huko kwani.
Ubwo ababishinzwe bari kubyumva.
Wale ambao wanahusika na ya mambo marehemu parena unahusika.
Uyu musore ntabwo yemerewe kuza kurya atari kumwe n'umugore we.
Eti kijana, ni katazo wewe kwenda kwenu uende kule kwenu usipokuwa pamoja na mke wako.
Nubimuha umugore we adahari uzaba uri kurusenya.
Eti kama mama utampatia huyu kijana wako na maana haiko pamoja na mke wako, wewe unambomolea.
Hari igihe umugabo abona iwe mu rugo byabaye nabi, inzara imeze nabi,
Eti kuna wakati mume anaangalia kwake aviendeke kabisa, njaa inampiga,
kwa nyina biriyo,
anaenda kwa mama yake kwa sababu anajua huko atavipata.
akinyabya kwa nyina, akagera iwe ahaze,
Anajiiba na kwenda huko kwa mama yake. Anatoka kule tayari ameshiba.
akabeshya umugore ngo mu nda ngo hameze nabi, ngo ihangane ujye wenyine.
Anaanza kumdanganya mke wake, eti mimi tumbo haiendeke vizuri, ninaotumia peke yako.
Nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina.
Ndiyo maana utamwacha baba yako na mama yako, kijana, unaambiwa
Ubu bamaze kugira ikindi gihugu cyabo bonyine ko ari babiri.
wamekwisha kuingia katika nchi nyingine mpya ambao ni wao pekee.
Amabanga y'urugo rwabo bakwiye kuyabana bombi ko ari babiri.
Siri za nyumbani mwenu weka nukta, ni hapo, ni yenu nyinyi pekee, ni wawili.
Reka nsoze mbabwira ngo ntimuzapfe ubusa.
Anamaliza hivi, eti msikufi bure.
Aba bose muri kubona
Hawa wote ambao mnawaona nyumba hizi zote
bataye imirimo yabo,
wameacha kazi zao,
bataye ingendo zabo,
wameacha safari ambao walikuwa nazo.
ba muzehe n'abandi baretse imirimo bakora
Wazazi wameacha hata na kazi zao ambao wangezifanya,
yinjiza amafaranga ngo baze kubaba inyuma.
ambazo zingeweza kuingiza pesa ili waje karibu ya harusi yetu.
Ni bibi cyane gufata urugo nk'ikintu gihendutse,
Ni kosa kubwa kukamata unyumba kama vile kitu ambacho hakina valeur.
mugapfa ikiyiko ngo muratandukanye,
Mnafia kijiko kisha unasema mimi tumeachana sababu ya hiki.
ngo ariye kinini ngo dutandukane.
Eti yeye amekula cha kabambi, ati mimi tuachane. Kosa kubwa.
Muri ab'agaciro, niyo mpamvu mwaherekejwe n'ab'agaciro.
Nyinyi ni watu wa valeur, ninyi wa zamani, mpatiane valeur.
Urugo rwanyu muzarurinde mu izina rya Yesu.
Eti unyumba wenu mulinde katika jina la Yesu. Amen.
Asifiwe. Bwana asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa kuwa ametutolea mashauri takatifu itatusababisha nyumba zetu.
Umunezero mwinshi kubona iyi tariki y'ubukwe, tariki ya 20 z'ukwa munani, yapanzwe n'abana b'abantu, ariko Uwiteka yumva ari mu ijuru arayisohoza. Twavuga ngo izina ry'Imana rihererwe icyubahiro. None muri makeya, ijambo ni rya data nshuti y'Imana Bunyugu, yantumye kuri mwene data w'Imana, arambwira ati: wagusabye umwana w'umukobwa, umaze kumusaba umwana w'umukobwa agusaba ibyangombwa, amaze kugusaba ibyangombwa urabimuha, murumvikana, mupanga n'iyi tariki, ariko aravuga ngo afite abakobwa benshi, undebere niba yakuguraniye akazana utari we kugira ngo yisubireho, wenda akuzanire undi niba yasigaye ingungu. Eske ni ukuri yazanye uwo washimye cyangwa? None uyu munsi uriya mwana w'umukobwa n'umuramureba mu kanya, Imana usenga nawe azayisenga iyo ngiyo. Arongera arambwira ati: nta kindi mupfa, uyu munsi ideni wari yaragusigayemo ararangije. Imana ibihererwe icubahiro mu izina rya Yesu.
Mwese Uwiteka abahire. Reka dushime Imana by'ukuri twivanye ku mutima, kuko uyu munsi Imana yawushoje, kuko uriya mugenzi wacu abivuze. Twagiye mu kwezi kwa 11 ibintu bimeze nabi, ubukwe tubupangira mu kwa gatanu biranga, Turabusukuma bugera ku itariki ya none 20 z'ukwezi kwa munane. None Imana yaduha agatekano, ubukwe twabugezemo rwose n'abantu twabwijihije, izina ry'Imana yacu rihabwa icubahiro. Mu by'ukuri, mwene data nshuti, rwose nk'uko ubivuze, twageze iwanyu tuje gusaba umwana w'umukobwa, ariko ndi guhengeza ndabona ari we pe, ko nari inzobe ico gihe, niko nari we rwose. Uri umuntu mwiza, uri umuntu mwiza, ntabwo tukaguranye. Ubwo rero, nk'uko ubivuze, nanje naje nk'umuntu umwe nk'uko nawe watumwe. Wagize amahirwe rwose, imiryango yateranye, hano turi na ba se w'umuhungu, na ba nyirasenge na ba babyara bose barahari, twaza umugisha, duhimbaze Imana, duhabwe icubahiro. Rero muvandimwe, ntabwo uri igisambo kabisa, amasezerano twagiranye rwose uyu munsi nari mfite ubwoba ko ushobora kunyuza mu makote, ariko uyu munsi kabisa wawubahirije, ico mba nkigushimiye, Imana iguhe umugisha. Rero bitewe n'uko nanje nari ndi intumwa kandi nkaba nagize amahirwe, Imana ikaba yaduha agatekano n'abagenzi bacu bose bakaba bari hano, mbe musaza Kizera ahandi wantumye ingungu rwose, ariko nabaye igisambo, amafaranga nayagejejeyo, ubonye ko anabihamije n'umukobwa nguyu. Ubwo nanjye mufashe kubashimira, mbe muzehe mufashe kubashimira kabisa, kuko nawe ntawe uri mu ni karibu, ni karibu.
Amena. Mkutano, haleluya. Ni byiza cyane kuri uyu mwene data Uwimana. Namutumye kunsabira koko umukobwa, muzanira ibyangombwa ndabimushyikiriza. None ibintu byo nari namutumye, ajya kunshakira yabizaniye neza, nanjye kubona nasanze ari sawa. Imana imuhereze umugisha mu izina rya nde. None rega Uwimana, nubwo nanjye nagutumaga, nanjye nari n'intumwa natumaga n'umuntu.
Dushimiye Imana. Uyu mbere 19 haranditse ngo gutanga kose kwiza n'impano yose itunganye ni byo biva mu ijuru ku Mana. Ikintu cyose kitunejeje mu buzima bwacu gituma tugubwa neza, duseka, tunezerwa, aba ari Imana yakitwoherereje, ntabwo kiva kuri Satani. Niyo mpamvu tumushimira.
Alipomuona akasema, ni mfupa wa mifupa yangu, ataitwa mke, kwani ametoka ubavuni mwangu. Kaona si vema awe peke yake, kamfanyizia msaidizi. Alipomuona akasema, ni mfupa wa mifupa yangu, ataitwa mke, kwani ametoka ubavuni mwangu. Mke si mtumwa, ni mshauri wa mumewe, kwani ni chombo kidhaifu. Mume usiwe kama simba nyumbani mwako. Mke si mtumwa, ni mshauri wa mumewe, kwani ni chombo kidhaifu. Mume usiwe kama simba nyumbani mwako. Musaidiane, mupatane, ili mupate wakati wa kuomba. Musaidiane, mupatane, ili mupate wakati wa kuomba.
Ametoka ubavuni mwangu. Kaona si vema wenu uwe mbingu ndogo na pumziko mbali. Msisahau kupokea wageni, maana wengi wamepokea malaika pasipo kujua. Unyumba wenu uwe mbingu ndogo na pumziko la wasafiri hapa duniani. Unyumba wenu uwe mbingu ndogo na pumziko la wasafiri hapa duniani.
Kuko tumaze kubivuga, Satani ikimunezeza ni amarira, ni agahinda, ni ishavu. Buriya kubwe imvura iba yaguye ntimuze muri ubukwe, kubwe abashingiye baba bagize ibibazo mu nzira ku bwa Satani, ariko Imana ishimwe ikomeje kutugwiza ibyiza ku bindi, izina ryayo rihabwe icyubahiro. Ngo mushya nshimiye nkurikije igihe tubaniye muri myaka itari mike, kandi mu buzima butugoye twese, mu ntambara nyinshi, ariko ntaduhemukire, ntadukoze isoni, ntaducaze mu bagabo, nta marira duteje. Navuga nti nka se mu by'umwuka, mu rwego rwo kubashyigikira, ntabwo njye nta wundi umworozi, ntabwo noroye, ariko numva nanjye nabyitatu nk'uko aborozi babivuga, numva namushyiriza inka y'amadolari 300, Imana izamwubakire.
Muraho itorero ry'Imana, nanjye kubw'ibyishimo ni ukuri byanshimiye. Iminsi twabanye zabaye myiza, ntabwo yigeze kuduhemukira, twabanye mu kazi dukorana, imyaka 5 irarangiye turi hamwe kubw'ibyiza bamubonyeho n'ukuntu umutware amuhaye inka kugira ngo azarataha nawe ahasakaye, nanjye muhaye amanjanja 20. Dufite abamambure bo twirwanaga ibirere, uzi ko bari aha ngaha bahaguruka, ni ukuri kubera umunezero nababonye numva ndishimye, bigomwe byinshi baraza. Umuntu dukorana ibirere wese nahaguruke yegerere hano basi dushimire Imana hamwe. Asante sana, Mungu awabariki kabisa. Kubona asheraho twirirwana yari yakerewe ariko yasohoye. Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu.
Ufite gushima yashima muri ekipe tubana muri iriya soko, ufite gushima yashima umudendezo wanyu, Imana ibahe umugisha.
Furaha mingi Nshimiye ni mtoto wetu, tunabakia naye mzuri, ananifurahisha sana, ninampenda sana. Hivi bwana wangu haiko hapa, lakini ananiambia tutampatia 50.
Mwene data, iyi tariki yarapanzwe, Imana ikaba idufashije bikaba bishyizwe mu bikorwa, twebwe ubwacu ntabwo twagombye kubishobora. Ni urugendo rusha batangiye rero, nanjye kubwo gushyigikira umuryango mbahaye $200.
Nadhani ndugu Nshimiye, tunashiriki kwa pamoja na tunasaidiana kwa kupigania kazi ya Mungu ili sote tupate ufalme wa mbinguni. Kidogo ya kusaidia nyumba yake tumpatia $100.
Na mimi Nshimiye ni mtoto wa mama yangu, ni shangazi yake. Na mimi nafurahi sana kuona Nshimiye nafaa harusi, na mimi nampa $40.
Aba mwese Ingungu rero ntabwo dukundaga kuvuga iki Giswahili, ni Ikinyarwanda gikunze kubaho. Ubwo rero bari kuvuga Igiswahili, jewe ndataka. None rero ku batazi Ikinyarwanda barihangana, ariko ndabizi ko bakizi. Ise mukurikira ubwa karindwi, ni ukuvuga ngo jewe mwacu Bucura n'unkurikira Sifiwe nawe mwabo afite bucura, nawe umukurikira nawe ni bucura. Si amahirwe gakomeye. Ubwo rero yatweretse ibirori, turishimye cyane kubw'ibyishimo n'umunezero. Nanjye mfite ishashi y'ihene, azaza yitware ishashi y'intama. Nuko murakoze.
Jambo kanisa la Mungu. Mbele ya yote tunashukuru Mungu kwa kuona Mungu amefanya miujiza. Hii tarehe tuliipanga, tuliomba, kwa kweli ametufikisha hii siku, jina lake lipewe sifa. Kwa hivyo mimi niko mzee wa kanisa na Nshimiye ni mtoto mtiifu sana, Mungu amjengee. Kwa maana ile nami Mungu akanibariki, nimemtolea $100 imsaidie katika maisha yake.
Gisi Nshimie hakutupatisha haya, ni mwimbaji wetu. Sasa kwa hiyo tulitayarisha hii matela kwa msa wageni ambao watakuwa wafika kwake wasikuwa na kosa cha kulala hapo, Mungu awabariki.
Na ni wajirani wazuri. Sie tuko wajirani wa hii jamaa, wanatushauria kwa mambo mengi, wanatuongoza kwa hii dunia kupitia maombi na mashauri. Mungu awabariki. Kwa hiyo kuna neno ambayo ameinena hapa akisema yeye si mfugaji, lakini sasa partiri ya leo Baba James anakuwa mfugaji. Mimi namtolea ng'ombe, na kupitia hii jamaa ambayo imeanza safari leo, nao nitawatolea $100, nitamfikishia yeye atawatolea. Asante.
Haleluya. Iwacu nto tuzi Igiswahili, turavuga mu rurimi rw'iwacu. Asifiwe ni mwene mama unkurikira ubwa kabiri, unkurikira nguyu kubwo ibirori yatweretse muhaye 50,000.
Mungu akubariki dadangu.
Haleluya. Hejuru y'ibirori yatweretse ari mwene mama, hejuru y'ibyishimo mbega atweretse hano imbere y'abantu, nanjye mfite amadolari 20 azayashikira agikora.
Amena.
Haleluya. Na sisi tunashukuru. Jina langu Claude. Huyu Nshimiye ni mtoto yangu, Juni mtoto wa dadangu. Mimi nashukuru yote anatuonesha. Nafurahi sana. Naona kiumbe yake pale. Naona kabisa anafurahisha. Mungu apewe sifa sana. Mungu awasaidie katika safari. Hakuna mambo mengine ya kufanya. Mimi nashukuru sana.
Bwana asifiwe. Nashukuru sana Nshimiye alinifikisha kwenda oa Musika, akanifikisha Masisi, lakini nashukuru sana. Mungu akubariki baba.
Asante sana. Basi tutanyenyekea, ndugu yetu atuweke kwa ombi. Ni hivyo ilivyo, tuliwaambia kwamba watu watakulia hapa mbili, watoto wote watakulia nje.
Bwana Yesu asifiwe sana. Huu mtoto mimi ndio mimi nafuata mama yake mumugongo, niko muyomba yake. Nimefurahi sana kwa hivyo nimetuonesha. Mungu akubariki, akufikize mbali. Humu muko mu bido ya maziwa, muko mu bido ya maziwa. Kwetu Kilolirwe sasa tunapanda mulima, tunatoka jasho na kuchoka. Akakuwa naenda, akikuwa anapanda ile mulima, anakamata kijiko na koroga.
Asante sana. Asante.
Haleluya. Nanjye kubw'ibirori yatweretse, nanagaba na mwene mama muhaye amadolari 5.
Amena. Asante.
Utulivu, tunataka kuomba na kila kitu iko tayari, mwache tuombe Mungu. Tunakushukuru Baba Mtakatifu mweza yote, tunakushukuru kwa neema kubwa hii ambayo umetupatia. Tumefika siku ya leo, tunafurahi, jina lako lipewe sifa. Kwa kweli umewezesha kijana
Na binti nao umemwezesha, na siku ya leo wamekuja kutuonyesha ahadi zao. Wabariki kila kitu chote watakachokigusa Baba, mkono wako uwe ndani, watakapokuwa na familia nzuri yenye heri, mbingu ndogo, tulisifu jina lako. Ni hivi basi, kuna kinywaji pia kuna chakula hiki mbele zetu. Tunaomba Baba ukibariki na tuchangie na wamalaika wako, utupatie mwisho mzuri. Tunaomba katika jina la Yesu, amen.
Mwenye atakuwa tu na neno, mikro iko hapa, ataipewa. Uragira ijambo wese hano dufite mikro, ararihabwa. Kandi tunagumya kubashimira, mwituze mugumye kugaragaza, Uwiteka abahire. Asante.
Kubona bara buri kinyobwa, kubona ibi byose mwabyitabiriye mu by'ukuri kandi mwaduhaye icyizere. Reka tubishimire Imana, namwe tubashimire, mwagize neza, Imana ibahe umugisha. Mu by'ukuri bwiza ubukwe abantu ntibazi iwawe, nshimye akaza kwibona aha ngaha nasifiwe nk'abantu bicaye muri izi ntebe, mbese bwari kuryoha. Nyamara kuryoha k'ubukwe ni uko bicara aha n'abandi bakicara aha. Kuza kwanyu vraiment byatunejeje, kandi b'abavandimwe baturutse i Rwanda namwe Imana ibahe umugisha. Twarabamenyesheje muratwitaba, n'abandi bavuye kure, Imana ibahire mwese. Ni ukuri turanezerewe, dusangire ibyera by'Uwiteka, mukomeze guhirwa.
Turagushimye Data mwiza,
Tunakushukuru Baba mzuri,
tugushimiye ko wabanye natwe kuva mu matangira y'uyu munsi,
tunakushukuru kwa kuwa ulibaki pamoja nasi tangu tulipoanza siku ya leo.
waduhagarikiye muri gahunda z'ubukwe zose,
Ulitusimamia katika taratibu zote za harusi.
tugeze mu mwanya wo gusoza tukiri amahoro, izina ryawe rihabwe icyubahiro.
Tunafika katika saa za kukomesha na tukiwa salama, jina lako lipewe sifa.
Tutaratandukana mubyeyi wacu,
Kabla hatujatengana, Baba wetu,
Turagije umuryango mushya wa mwene data na mushiki wacu bubatse uyu munsi.
Tunaweka mikononi mwako jamaa hii nyipya ambayo inaundwa siku ya leo.
Uzababe hafi mu buzima bwabo,
Uwe karibu yao katika maisha yao,
uzabahe imbuto yo kubyara mubyeyi,
uwapatie matunda ya uzao,
uzabahe imigisha y'iby'umwuka n'iby'umubiri, uruhare n'inshuti n'abavandimwe
uwapatie mibaraka ya kanisa lako ambalo lilihusika katika harusi hii na ndugu na marafiki.
bya Yesu Umukiza wacu.
Tunakuomba hayo katika jina la Yesu Kristo, amen.
Imana ikabagenderera, namwe muba n'amahoro, Imana izabagenderera.
Namwe twese
Twese tuba